Sana wewe.
Unanitamani mimi mwanamke?
Nilikuwa nakutamani sana.
Wewe subiri.
Kwa nini? Wewe mwenyewe pale nipo na wewe mwali leo nimekuuma mwenyewe.
Wewe nilichokifanya.
Wewe uko na wewe wenyewe mnafuata sheria zenu falsafa falsafa. Mimi nisifuate afu unakuwa mbea mbea. Wewe ndakuumiza.
Niumize wewe falsafa ya kijiji hawezi kuwa salama mbwa.
Afu unaweza
wewe.
Taratibu na mwili wangu. Taratibu na mwili wangu. Taratibu na mwili wangu. Taratibu na mwili wangu bwana White. Bwana cheupe. Cheupe.
Unasikia usikii?
Eh.
Unasikia usikii?
Nimekusikia, nimekuelewa. Siwezi kurudia tena. Sirudi.
Natoa jicho, jicho, natoa jicho.
Basi. Eh, baba huyu ataniua.
Afu unaweza
wewe.
Jiangalie. Jiangalie. Jiangalie.
Na saizi.
Salama.
Kwema ndugu yangu.
Kwema.
Niko namuuliza chifu, nimemkuta.
Yupo.
Yupo. Chifu we. Chifu, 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 chifu.
Naam, naam.
Nakuomba bwana.
Ah, Mambwende.
Eh, naam mfalme.
Habari yako ndugu yangu?
Habari yangu mbaya.
Vipi tena Mambwende?
Mfalme, mimi kuna mtu ananitishia amani.
Hebu ngoja.
Anakuja na kisu. Kumkeka.
Uje ndugu yangu.
Eh, nakaa.
Eh, Mambwende. Hebu niambie ndugu yangu, nini kimejiri?
Mimi mfalme bwana, huwezi amini. Ninavyozungumza na wewe, maisha yangu yako hatiani. Kuna bwana mkubwa tu kaamka asubuhi, kajikutana na mimi, kachafua siku yangu, huwezi amini. Yaani siku yangu kaivuruga kweli kweli ninavyozungumza. Kiukweli yule bwana ameniambia kwamba anataka kuitoa roho yangu. Hebu jaribu kulifanyia kazi mfalme.
Nani huyo?
Jamaa mmoja hivi mweusi si mweusi, mweupe si mweupe, ila huku juu huko ana nywele nyingi kama kile kilima kilichokuwa nani kaskazini mwa Tanzania.
Sawa. Hebu niambie kwanza, yaani mkwara wake unaongelea nini zaidi?
Yule bwana kiukweli nimekutana naye siku moja. Baada ya kukutana naye nimemfuma akiwa anakiuka falsafa za kijiji chetu. Sasa mimi baada ya kumuona nikaondoka, nilipoondoka nikaenda kumwambia bwana jaji. Bwana jaji akaamua kulivalia njuga. Yule bwana ndo kanitafuta mimi, amenitishia amani. Nimeongea na jaji na jaji analipindisha pindisha. Nikaamua nije kwako nani baka mjumbe. Nikaamua nije kwako mfalme, naomba unitetee maisha yangu, maisha yangu yako hatiani. Mimi mwana mwenzako nakaribia kuteketea.
Ah, kama ni huyo nishamfahamu. Sawa, maana jaji pale kuja kwangu mimi hapa akanipa hizi habari. Jina lake Macd.
Huyo huyo.
Mrefu mweupe.
Naam.
Na ni mzinifu.
Naam. Hapo kuna uzinifu hapo, huwezi amini mfalme. Mimi nina miaka karibia 6. Sijui hivyo vitu. Yaani mimi naisha kuviangalia tu, naisha kuangalia tu wanawake. Si wajui mimi miaka 6 mfululizo mpaka umri uliofikia hapa. Lakini yote ni kuifuata falsafa ya kijiji. Mfalme, naomba kwenye hili lifanyie kazi. Na kingine mfalme, sisi tunakutegemea wewe, wanakijiji wa hapa wote. Bila wewe hatuishi. Tunakutegemea wewe, tumekuamini kuanzia wewe na tulimwamini hadi mzee wako. Bahati nzuri amekuachia wewe kiti, sio mbaya. Tunaomba usituvunje imani, tutetee uhai wetu kwenye hili.
Nishamjua kijana. Huyu kijana namfahamu fika. Kwa maana jaji alikuja hapa nyumbani kwangu akaniambia, huwezi amini Mambwende. Jaji kaumia sana sana sana. Jaji kaumia kiasi kwamba nimemzuia, nimeshindwa kwa hasira zake. Ila nikamsihi tu asiwe na hasira za haraka haraka. Mambwende, mimi nikutoe hofu.
Asante.
Sawa, nikutoe hofu kwamba usiwe na uoga wowote ule, kwa maana falsafa yetu ya kijiji hiki inashauri udugu uendelee pamoja.
Sawa.
Kwani alikuwa mimi ndugu yangu
anafanya makusudi.
Kumbe ni jeuri.
Jeuri tu makusudi.
Sasa falsafa yetu ya kijiji chetu hapa inataka tuwe ndugu pamoja mpaka kufa kwetu.
Amina.
Sio mzee Kijacho, sio mzee Mchungu, sio mzee Mambwende kule. Yaani wote lengo kuwa na ndugu wa pamoja. Na hii falsafa haijawekwa na mtu binafsi tangu enzi na enzi.
Falsafa ni yetu sote.
Yetu sote na ifuatwe na kila mtu.
Kweli.
Hii falsafa inapatana pia na vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Ni imani tosha. Sasa Mambwende, mimi nakutoa hofu.
Naam. Naam.
Kuwa na amani kwanza leo. Usiwe na uoga wote ule. Akikutia mkwala mwingine njoo kwangu niambie.
Mimi nikikutana naye njiani simuogopi.
Ya. Kuwa naye pamoja tu.
Haina shida.
Sawa, usiwe na uoga tena ndugu yangu. Usimwogope.
Simuogopi.
Sawa.
Kweli nakwambia.
Hebu fai kidogo. Nakuruhusu Mambwende.
Asante, naenda.
Ondoa hofu.
Amina.
Ndugu yangu Alfa, vipi ndugu yangu?
Ah, safi tu.
Kwa kazi bwana. Naona kazi zenu ngumu sana bwana, ila pole sana bwana ndugu yangu.
Shapoa.
Pole sana. Pole sana ndugu yangu. Ndio wanaume, ndio ukubwa huu. Lakini kikubwa kwamba nataka nikwambie kitu kimoja. Nimekuja hapa mimi na changamoto moja ndugu yangu.
Ngoja kwanza. Ndugu yangu, mimi ndo kwanza naanza kazi sasa hizi. Sina hata mia hapa nili.
Ndugu yangu Alfa, wewe unamaanisha nini? Mbona unakimbia mbali sana? Mimi sina haja ya hiyo bwana hela. Yaani mimi nikajua sio unaniambia kitu gani ndugu yangu Alfa? Kwani shida ni hela? Mimi hela ninazo. Na ndio maana nimekuja huku nifurahie na mamali wa huku wa kijijini. Sawa? Kwa hiyo usijali. Ila changamoto yangu ni hii moja. Sawa Alfa. Bwana juzi kati hapa kuna mwali mmoja nilikuwa naye pale kwa mzee Kontala pale. Nilikuwa na binti moja. Naona yule binti bwana mtoto mzuri. Naona eh? Sasa nilikaa naye mtoto ule. Yaani nilifurahia naye, yani japokuwa nilikuwa kuna ile kumbembeleza, ila alishakubali kila kitu. Changamoto sasa ikaja hivi. Kuna mzee, kuna jamaa mmoja hivi mbea mbea sana, Mambwende. Bwana, siku alikuwa anachungulia bwana mijicho yake na mpala wake yule ndugu yangu. Yule mtoto kakimbia. Kukimbia sasa mimi kabisa nimwangalie huko Mambwende, huyo Mambwende naye kaondoka. Nikawa sina jinsi. Ishu kubwa, achana na hiyo. Ishu kubwa, huyu jaji. Bwana, si nilikutana naye barabarani juzi hapo. Acha kanipiga makofi mazito ndugu yangu, makofi mazito mawili. Mpaka nikaenda chini. Mpaka unaona alama hii nyekundu hii. Watu wenyewe walikuwa weupe kama mapapai. Unaona alama nyekundu hii ndugu yangu. Yeye jaji. Yaani ninatamani naye nini? Bahati mbaya alikuwa na panga, akanishikia panga. Nikashindwa kufanya chochote. Kwa ndio hivyo ndugu yangu, nisaidie.
Ndugu yangu. Nimekusikia ulichokiongea na nimekuelewa. Hivi unajua mambo ya falsafa ndio amefanya mpaka mjomba sasa hivi hayupo kwenye hichi kijiji. Na alikuwa akiyapinga sana. Na yule chifu ana mfanyakazi wake mmoja, yani ndio kielele vibaya. Anaitwa Azimo. Na simuone sasa hivi, usikute kashamhamisha kampeleka labda kwenda kusimamia mashamba yake, kwa sababu ana mashamba makubwa sana huyo chifu. Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi mjomba wangu hata chifu wenyewe kwanza anamjua mjomba wangu mimi ni nani.
Kwa hiyo Alfa unataka kunimaanisha kwamba akirudi kwamba kila kitu kitaenda vizuri, kwamba na mambo mimi naweza nikaendelea nayo kufanya kama kawaida? Maana ndugu yangu mimi siwezi nikaishi bila hivyo.
Maki, nisikilize. Umeniona mimi? Yaani mimi ndo nilikuwa mtu wa mbele kupinga hizo falsafa zao. Na huyo mlinzi wao mimi ndo niko na timu wana naye muda wote. Yaani tukikutana mimi na yeye ni vita. Kwa hiyo sasa kama wewe umeamua kuogopa panga, basi ogopa panga. Ila kama umeamua kwa upande wangu, basi ukubali kwa upande wangu na tupinge hizi falsafa zao.
Ndugu yangu mimi siwezi kuishi bila mamwali. Yaani ukiwaona tu na mamwali wa huku sasa jinsi walivyokuwa watu huko wa kijijini hawagusi. Yaani saa 6 ndugu yangu, saa 6. Watoto wa bichi. Na wachaje ndugu yangu? Mimi siwezi bwana. Wewe nisaidie kwa kuna njia yoyote ya kunisaidia bwana.
Ya, basi limeisha hili. Ila kitu kimoja kinachotakiwa sasa hivi ni umakini.
Ndio
Chifu ana ulinzi mkali na ana walinzi wengi mno. Kwa hiyo vitu vingine unavyotaka kuvifanya hakikisha ni salama, sio ufanye tu kila mahali ambapo unapojisikia. Sio, umenielewa ndugu yangu?
Basi limeisha ndugu yangu.
Basi sawa.
Mimi nimekuelewa. Nashukuru sana bwana. Kazi njema ndugu yangu.
Hamna tatizo.
Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Usisahau jioni, usisahau.
Nakuja.
Sawa.
Hamna shida, nakuja.
Kuna vijuisi juisi pale vizuri vizuri vitamu vitamu vya sukari. Njoo ndugu yangu bwana.
Jamaa ana mbwembwe sana. Toba.
Alfa, nahitaji leo nisikilize kwa umakini. Hiki unachokifanya mimi sipendezwi nacho, na nimekaa kimya kwa muda mrefu sana. Yaani kukaa kwangu kimya haikumaanisha kwamba nilikuwa sijui kila kitu. Nafahamu ukweli wote kwamba wewe unatoka na dada yangu. Sasa ninachokwambia ni hivi, kama unamtaka, unamuelewa, basi ni bora uje nyumbani kuliko kufanya unachokifanya. Oya, tutakosana mwanangu.
Bwana Misifa, sikiliza. Yaani unaona unataka sifa kama ilivyokuwa jina lako. Unapiga mikelele hapa kumpa faida nani sasa? Alafu bwana ungeongea kitu ambacho mimi nakijua. Hamna nachokijua hata kimoja hapa ambacho unachokiongea. Mimi nawezaje kutembea na mdogo wako wewe?
Kwa hiyo ndugu yangu, unataka kunifanya mimi mtoto. Yaani unataka kuniona mimi nina miaka 5, si ndivyo? Kwamba nina utoto huo, yani kwamba nishindwe kuona mimi ukweli unaoendelea kijijini hapa. Upumbavu unaofanya wewe wa kumsumbua mimi mdogo wangu. Mimi sitaki, sio kwamba mimi labda nakuwa na wivu na mdogo wangu, hapana. Ila ninachokitaka, kama wewe kweli unamtaka mdogo wangu, basi fanya kwa kueleweka. Njoo nyumbani, shida iko wapi?
Sikiliza bwana Misifa. Mimi sitembei na ndugu yako. Ndugu yako anatembea na mtu mwingine kabisa. Afu bora basi ningekuwa nafanana naye hata rangi. Hatufanani kwa chochote. Lakini nashangaa mnanishutumu mimi natembea ndugu yako, natembea ndugu yako. Kwa kipi yani mimi nitembea na ndugu yako? Mimi siwezi nikatembea na vitu kama vile. Kwanza hana hadhi ya kutembea na mtu kama mimi. Hem, kaa vizuri, ongea na ndugu yako.
Niangalie mimi kwanza.
Wewe hapo nakuangalia.
Unaniona vizuri?
Naona.
Yaani kwa haraka haraka unaona mimi nina matatizo ya akili. Mimi ni mpuuzi au sio? Yaani nitoke huko mimi nije nikakubatukia wewe bila sababu. Wewe ulimtuma mdogo wangu wewe. Na yule dogo mimi nilimbana juzi ulivyomtuma. Nilimbana, kanielekeza kila kitu, kaniambia ukweli wote kuhusu wewe. Afu atakubisha nini? Oya, tutakosana mwanangu, njoo nyumbani. Utoe barua tufanye mazingira yote fresh pale kuliko haya mazingzongo ambayo unayafanya. Au unataka wote tuangamie kijijini hapa? Ina maana wewe una ugeni gani mpaka usijue falsafa ya kijiji chetu kwamba kinahitaji nini, akihitaji nini? Unataka wote tuangamie hapa kijijini?
Hebu nisikilize kwa makini. Mimi siwezi nikatembea na ndugu yako kwako wewe. Mimi nahisi mnanifananisha na mtu. Afu mtu yeye mnanifananisha naye ni heri basi hata ningekuwa naendana naye hata kirangi. Rangi yake nyingine, mimi rangi yangu ni nyingine. Lakini nashangaa mnavyozidi unifuatilia mimi kwamba wewe unatembea ndugu yangu na ndugu yangu. Mimi nawezaje kutembea na ndugu yako? Kwanza yule sio hadhi yangu. Yaani mimi siwezi kutembea na mtu kama yule.
Yaani kiufupi ni kwamba hiki kitu mwanangu kitakuja kitakugharimu. Oya.
Hebu nisikilize. Mimi nitafanya hizo taratibu ambazo unazitaka ili tu urizike na roho yako, lakini sio kwamba eti mimi ninamtaka ndugu yako wewe au mimi natembea ndugu yako wewe. Mimi siwezi nikatembea na ndugu yako. Ndugu yako na kitu gani cha ajabu mimi nitembee naye? Alafu hata yule mtoto alikopokaja na Haya, Kasongo. Kasongo.
Vipi ndugu zangu? Safi kiongozi.
Mbona unaona kama mnalumbana hapa? Kuna tatizo gani?
Huyu mimi anatembea na mdogo wangu. Sasa nilikuwa najaribu kumwambia hapa kwamba asiendelee na hiyo tabia kwa sababu tutaangamia hapa kijijini.
Aje tu amchumbie dada yangu amuoe, yeye anabisha hataki kumuoa.
Bwana Alfa, unakataa hilo swala? Unakataa ndugu yangu? Jana tumetoka kupokea mashtaka. Yamekuja mashtaka kwa chifu na mimi ndo nilapokea nikamfikishia chifu kwamba wewe unatembea na dada yake huyu bwana huyu. Kwa hiyo leo unakataa.
Bwana, mimi naona kitu chochote ambacho nilichofanya.
Au kuna chochote ambacho ulichokifanya? Kaka, twende kwa chifu.
Sasa kwa chifu mimi ningefanya nini tena?
Ndugu yangu, wewe nenda nyumbani, mimi swala nitalishughulikia. Nitamchukua huyu, tutafika mpaka kwa chifu.
Nitashukuru, nitashukuru kiongozi.
Wewe nenda nyumbani, usiwaze kuhusu swala hilo.
Sawa.
Ndugu yangu, kaka, mambo yasiwe mengi. Twende kwa chifu.
Afu nyinyi mbona mnapenda sana kunifuatilia mimi nyinyi? Kila siku mmekuwa mtu wa kunifuatafuata kila siku. Yaani kila siku nyinyi mnataka kunifuatilia mimi tu. Kwani mimi tu kila siku mimi hamna watu wengine kuwafuatilia nyinyi?
Twende kwa chifu.
Nikafanya nini?
Habari yako tunayo. Yaani wewe na mjomba wako sijui kwa nini mnakuwa wabishi, mnakaidi kauli za chifu. Kwa nini? Twende kwa chifu kabla adhabu kali haijakukuta.
Ah, basi ende.
Uende. Au uende.
Ya, nyama natafuta gharama tu.
Tuondoke kwa chifu.